So Tuso, kwenye ngoma yako hii kuna line inasema kwamba unatamani Diamond angekupa namba pale Wasafi ama WCB.
Yeah.
Ni line ambayo ulikuwa unamaanisha kupata nafasi, kwa mimi nilivyoelewa kama msanii wa WCB. Ni idea tu ama kuna ukweli kwenye hiki ambacho umekiandika?
Mimi 90% ya muziki wangu ambao nimekuwa nikiufanya, nimekuwa nikiandika ukweli kabisa.
Yeah.
I mean, nimekuwa nikiandika muziki na sio kutunga muziki. Maanake kuna watu wanatunga, yani unaona kabisa hii ni mtu tu ametunga.
Okay.
Lakini mimi nimekuwa nikiandika muziki kwa maana sio ya kutunga, kwa maana ya kuandika kwamba ni kitu ambacho kipo na chenye ukweli. Kwa hiyo sio wimbo wa sio idea tu ya kutunga kwamba nikutane na Diamond and then iishe hivyo, ni una ukweli yani.
Okay.
Yeah.
Ni kwamba unatamani kukutana naye.
I wish to meet Diamond Platnumz kwa sababu mimi katika maisha yangu ya sanaa mi sijawahi kukutana na Diamond for real yani.
Okay.
Kabisa sijawahi kukutana na Diamond. I think nimewahi kumuona Diamond mara moja and then ilikuwa kama kule, ilikuwa kwenye fursa, walikuja Sabasaba uwanja wa maonyesho wa Mwalimu Nyerere kule kule Temeke nyumbani.
Yeah.
Kwa rafiki yangu mmoja anaitwa Starshine akaniambia leo bwana Diamond anakuja kwenye fursa, na marehemu Ruge kipindi kile alikuwepo. Kwa hiyo kweli tukaenda kwenye fursa pale, tukakaa kweli tukamwona Diamond kule. Kwa hiyo mimi I never met Diamond Platnumz in my lifetime, only one time, but it was kule.
Okay.
Yeah.
Mtu mwingine anaweza akajiuliza kwa nini Tuso anasema Diamond na kuna wasanii wengine labda wakubwa wenye labels pia angeweza kuwataja na nini? Why Diamond?
Okay, ni Diamond kwa sababu huenda kukawa kuna wanamuziki wanaimba zaidi ya Diamond, lakini ni lazima wote tukubaliane kwamba mwanamuziki anayefuatiliwa zaidi kuliko wote ni Diamond.
Yeah.
Maybe kuna watu wanaimba zaidi ya Diamond, lakini they have to recognize, they have to know that record itamtaja Diamond kama mwanamuziki aliyefuatiliwa zaidi katika miaka yake 10 kama sio 11 ya sanaa. Kwa hiyo ndo maana hata mimi nikasema inabidi nimtumie Diamond. And pia Diamond napenda ile historia yake ya maisha yake iliwekwa wazi kabisa. Kwa hiyo ile imenivuta sana kusema mtu huyu, mimi nimekuwa nikistruggle hapa kwa miaka kadhaa na hata tumeshare baadhi ya mapitio.
Yeah.
Alafu mtu huyu anaweza kufanikiwa na kuwa kule kabisa. Mtu huyu ni nani and how amewezaje kuwa kule kwa miaka yote? Kwa hiyo mi nikaona ni lazima awe Diamond tu. Yeah, yeah.
Okay. Okay. Na unafahamu hawana rapper pale kwa maana ya Wasafi. Wasanii wengi ni wa kuimba na ndio wamewatoa tangu Diamond ameanza kusaidia wasanii. Wasanii wote aliowatoa ni wa kuimba. Na maswali yamekuwa ni mengi sana.
Yeah.
Rappers mbona tuoni mkiwashika mikono upande huu wa hip hop na nini?
Yeah. Ndio.
Unajiona Tuso kama ni mtu sahihi sana ikitokea maybe wanataka kuanza kuinua talent za rappers?
Yeah. Yeah. Yeah, again nitasema katika maisha yangu ya sanaa sikuwahi kuwa nimefikiria kwamba mi nataka kwenda Wasafi, mi nataka kwenda Wasafi au kuwa na ndoto hiyo.
Yeah.
Lakini kiukweli kabisa ukapigiwa simu na Wasafi wakakwambia yo, we need you to sign mkataba na nini, but that's your lucky day. Hiyo ni bahati yako, kwa sababu hao ni watu wenye wamefanikiwa zaidi katika mziki wetu wa Tanzania.
Yeah.
Au huwezi kulikimbia hilo kama unataka kusema kweli. Yaani WCB ni kama ambavyo siku moja nilisikia Diamond anasema kwamba wao ni kama maji WCB, usipooga utanawa, usiponawa utakunywa. Kwa hiyo ni kitu cha bahati kusikia Young Tuso nimepigiwa simu hivi labda na Diamond au labda Salamu au Babtale kwamba yo man tunakuhitaji. Hiyo ni kitu kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Kuna story kubwa imetokea jana na nakuuliza hivi kwa sababu umezungumza masuala ya kusainiwa mikataba na nini between Diamond na aliyekuwa msanii wake Harmonize hapa.
Ndio.
Hope umeona hicho.
Nimeona.
Take yako ikoje?
Mimi nafikiri kitu kimoja ambacho watu wanatakiwa kujua. Mtu mmoja pia aliniuliza kwamba kwa nini sio nikikutana na Harmonize na nikikutana na Diamond.
Yeah.
Nikamwambia Harmonize master wake ni Diamond. Even when Harmonize was just started his career, Harmonize was sound like Diamond Platnumz. Forget about Diamond kumshika mkono Harmonize na kumweka pale kwenye industry.
Lakini pia aliimba kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo it was like a copy of Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa nini mtu uende kumwimbia? Kwa nini mimi ningemwimbia Harmonize na nisimwimbie master wake ambaye ni Diamond? Pengine hata ukichukua hiyo crown ya Bongo Flava ukamwambia, ukampa Harmonize, ukamwambia Harmonize, tunataka wewe uvae hiyo, uwe wewe king wa Bongo Flava, au labda kama sio wewe tumpe Diamond. Mimi nafikiri Harmonize mwenyewe anaweza akatetemeka kwamba mimi nivae hii mbele ya Diamond. Kwa hiyo mimi I'm believing on Diamond. And then ukiwa na maisha katika mapitio ukawa upo chini sana na maisha magumu, akatokea mtu akakushika mkono kukuongoza mwende sehemu kuna mafanikio, you have to respect that. Hiyo ina maana ya kwamba wewe ukiheshimu hiyo, utamfanya yule mtu kesho atawashika mikono wengine. Kwa hiyo kinachoendelea hiki cha Harmonize kufanya kama anamdhihaki Diamond, kwangu mimi naona kama vile inamkatisha tamaa sana Diamond. Na Diamond atakuwa anaumia kwa sababu anaona da, yani I made this kid and then today he's here try to make a fun of me. Kwa hivyo inaumiza sana kuona mtu ambaye ulimshika mkono ukamtengeneza wewe ukamleta akawa hapa, afu leo anataka kubishana na wewe. Imagine mzazi anaumia kwa kiasi gani ukimzingua mzazi wako, mama yako, baba yako, venye anaumia kwa sababu anaona wewe yani unaumwa ukiwa mdogo unanilalamikia mi silali, and then today you here. Umeelewa? Kwa hiyo mi nafikiri mi take yangu on that ni kwamba Harmonize ni lazima aelewe kwamba huyu mtu ni binadamu, Diamond ni binadamu. Huenda kuna sehemu amewahi kumkosea bwana Harmonize.
Yeah.
Lakini ukikumbuka venye huyu mtu alipokutoa bro, toka kule unaimba kwenye ma BSS kule na nini, watu wanakucheka au vipi, unaonekana wewe sio mtu unaweza kuwa mkubwa, and then huyu mtu akakuamini. Kwa hivyo mimi naona Harmonize asijisahaulishe asisahau fadhila.
Okay.
Yeah.
Kwenye alichokiandika jana amegusia zile milioni 600 ambazo alizilipa, na wengine wamekuwa wanaona kama it's fair tu kama jamaa sasa hivi ata behave hivi ambavyo wanaona, kwa kuwa maybe kuachana kwao hakuwa kuzuri, kulipisha ile milioni 600 kidogo it wasn't fair.
Kwa kuwa okay. Yeah.
Kuna wengine wanaona hivyo, ingawa kuna swala la mikataba hapo katikati. Kwa wewe hii unaiwekaje? Kwa sababu kuna watu ambao wanaona Harmonize yuko sawa, na alichokiandika Diamond by the way ni masuala ya fadhila na nini, heshima na mambo kama hayo, lakini kwa sababu maybe na hatuvijui vingine ambavyo vipo nyuma behind vilitokea kati yao, lakini tunachokifahamu ni kwamba Harmonize aliondoka kwa kuterminate mkataba ama kuvunja mkataba na kwa kulipa hela nyingi kama hizo.
Ndio.
Wapo watu ambao wanaona it's okay jamaa aendelee kufanya maisha yake kwa sababu ni kama alishalipia hizo gharama, so hahitaji pengine kuendelea kumplease Diamond.
Okay.
What do you think about it?
Okay. Okay. Mi nafikiri baadaye ilikuja kwa kibiashara zaidi. Kwamba okay, Konde Gang alikuwa anatoka, lakini sasa unatoka vipi?
Yeah.
Pengine kuna wafanyabiashara nyuma yako Konde Gang, and wamekwambia kwamba yo, njoo huku, then sisi tutakumanage, tutakuhakikishia wewe unakuwa mkubwa zaidi ya hapo ambapo ulipo.
Yeah.
Kwa hiyo wale watu wanakushawishi and then unaona mimi naona huku patakuwa pazuri zaidi. Kwa hiyo wale yani WCB pengine wakaona kwamba okay, huyu tumemreza, tumemtengeneza kawa hapa. Sijui kama ni kweli, nilisikia story kwamba Harmonize pia alikuwa na jina lake zamani. And then lile jina lenyewe la Harmonize lilitokana na watu wa WCB.
Yeah, Salam aliongea hiyo.
Salam alisema.
Yeah.
Sasa imagine you are nothing, you are Rajabu, it's my name pia, mi pia ni Rajabu. We ni Rajabu tu. You can go anywhere in the world, hakuna mtu anashangaa kuhusu wewe, no one anapata goosebumps about you. And then watu wanakuchukua, wanakuweka ndani, wanasema tunataka kutengeneza kitu kinaitwa Harmonize. Mtu huyu anaitwa Harmonize, atashangawa kila atapoenda, atapanda stejini, atapendwa, atakuwa mtu wa ajabu anapotokea. Kwa hiyo watu wamekushape in that way kibiashara, wameweka pesa zao nyingi sana pale, unaona, na muda wao pia wameinvest, which is you can pay for the time. Kwa hiyo umeshakuwa sasa, labda kuna wafanyabiashara wanakutaka. Kwa hiyo ni lazima upande mwingine uangalie, okay, huyu mtu anatoka, lakini sio nguvu yake peke yake. Kuna wafanyabiashara wanataka kuinvest kwa huyo mtu, tunafanyaje? Sisi tunataka milioni 500, tunataka milioni 600. Kwa hiyo pengine hiyo milioni 500 Harmonize hakuilipa peke yake, kulikuwa kuna wafanyabiashara nyuma.
Kwa hiyo mi nafikiria kwamba watu walikuwa wako sawa tu, sidhani kama kulikuwa kuna tatizo. Ingekuwa ni yeye mwenyewe labda angesema bwana mimi natoka na nini, lakini mi naamini huwezi kutoka WCB if there is no wafanyabiashara nyuma yako. Kwa hiyo mi naamini kwamba zile hela milioni 600 sidhani kama hata alitoa HARMONIZE mwenyewe peke yake. Kuna wafanyabiashara na hisi waliwekeza pia. Na hivyo vitu tumevishuhudia kwa sababu I think Country Boy alikuwa ana launch sijui EP, then HARMONIZE akapanda kama sikosei, akasemaje, namshukuru brother Jembe.
Jembe, yeah.
Akasema namshukuru kwa sababu wakati nina matatizo yangu milioni 100.
Alichangia milioni 100.
Imagine. Kwa kumbe kulikuwa kuna watu ambao, na sidhani kama brother angetoa milioni 100 akiwa anajua kwamba nothing I'm going to get right here. Kwa hiyo mimi nafikiri ile ilikuwa in a business way. Lakini ile haiharibu fadhila ya kwamba watu hao mtu huyu alinishika mkono. Diamond amekuwa akisema kwamba mi wakati nataka kumtoa HARMONIZE, no one yani hakuna mtu wa karibu yake alikuwa anaona kwamba huyu HARMONIZE anaweza kuwa mtu mkubwa. Ila yeye akasema mimi nilimpigania huyu. Kwa hiyo mimi naona kwamba Konde Gang ni kwamba asisahau fadhila, yani fadhila zile. Yani kuna muda unakwama, hata unataka kwenda kwenye interview sehemu, kuna rafiki yako tu anaweza kukwambia bwana wewe unataka kwenda kwenye interview au vipi? Mimi naamini wewe utafanikiwa. Chukua hii 2000 tu, nenda kwenye interview. Na hiyo ndo nauli, unaenda na unarudi.
Yeah.
Ukija ukafanikiwa, yule mtu anaweza kujivunia wewe. Kwa hiyo you should respect hata kama umepata milioni 100, lakini kwa wakati ule kile amefanya. So mimi nafikiri hii inaweza kumkatisha tamaa mtu kama Diamond akitaka kumshika mkono mtu mwingine akaona madogo bana hawa tawashika mkono hapa baadaye na wao watataka ufalme.
Okay.
Yeah.
Kuna wengine hapa nazungumza hiki ambacho kimetrend jana. Wanaona kama it wasn't necessary kwa Diamond kuandika kile ambacho alikiandika kwa sababu yeye ndo alianza and then jamaa akaona kabisa ile dongo limenigusa mimi na nini akalipuka nalo. So as a godfather, kama mtu ambaye ametengeneza, kuna watu ambao wanaona maybe haikuwa na ulazima wa yeye angeishia tu kumpongeza labda Rayvanny, alafu ile post sijui ya mihadarati angeishia pale achane nayo na nini.
Ndio.
Do you think Diamond kakosea kwa alichokiposti? Kuanza kuweka kitu ambacho kilitafsiriwa kama ni kumwataka HARMONIZE?
Nafikiri kwamba ile post nimeiona kama imeandikwa in a funny way tu. Sidhani kama ilikuwa ina nani, ina hard feelings at all. Ila nafikiri kwa sababu Diamond nguvu yake kubwa, kwa hiyo hata kama akifanya vitu in a funny way watu wanavichukulia katika uzito huo, unaona. Lakini pia sijui kwa nini mimi naamini sana kwenye, kuna mtu mmoja alikuwa ananiambia umeona Marekani industry ilivyo, inawezekana kabisa Dr.
Yeah.
Dre akawa amezingua sehemu, lakini Tyga, as in Tyga yule rapper, hawezi kumjibu Dr. Dre, atasema tu man, yo, I respect you man, you are my big bro. Kwa hivyo sisi Bongo mtu anaweza kujibu tu, mtu anaweza kutoka akamwambia Professor J kitu hicho, no bwana Professor J unamwambia hivyo J huyu huyu, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mtu anaweza kutoka. Kwa hiyo mi naamini katika kwamba Konde Gang amheshimu tu Diamond. Konde Gang amewahi mwenyewe kusema kwamba Diamond is my father in this music. Na saa zingine watu wanaenda mbali mpaka anasema huyu mimi baba yangu kabisa huyu, anasahau kwamba ana baba yake nyumbani. Kwa hiyo mimi nafikiri Konde Gang alitakiwa amheshimu zaidi Diamond Platnumz. Yeah.
Okay. Nice. Ngoma yako imetoka ina siku mbili sasa hivi. By the way guys, kama hujaitazama ngoma ya Young Tuso imetoka, inaitwa Nikikutana na Diamond. Ipo kwenye YouTube channel yake. Nitakuwekea link hapa pia kwenye description, uende ukasikiliza hicho ambacho amekifanya Tuso humo ndani. Nataka uniambie line gani ambayo pendwa kwenye ngoma yako, maana umeandika punchlines nyingi sana humu kwenye hii track.
Yeah.
Line gani pendwa na kwa nini?
Oh, okay. Nafikiri hii ya nani hii. Hii ya kwamba verse ya pili wakati inaanza anasema miaka inakwenda mimi nazidi kuwa chini, washikaji wananidis wakiuliza naimba nini, kwa wazazi nao pia nikitenda wili nitafeli, mwisho wa mchezo ndivyo wanavyotabiri. Hata machizi wangu wanakusifu wewe Diamond, pia madada zangu wanakuongelea Diamond. Kwa hiyo watu wengi sana wamesema kwa hiyo dada zangu wanakuongelea Diamond. Alafu anasema mtu mmoja akauliza, kwa hiyo Diamond akija kuoa kwenu
Fresh ya.
inaonekana fresh kabisa.
Tusowezi kukaza.
Kwa hiyo mimi nikamwambia kwamba ni Sisi ni Waislamu na yeye ni Muislamu, akifuata zile taratibu. Si
Yeah.
tumezaliwa sita, baba mmoja mama mmoja. Mama yangu alifariki mwezi wa 5 mwaka huu.
Okay.
Mungu amrehemu Bi Hadija Ramadhani.
Pole sana.
Kwa hiyo tumezaliwa sita, mapacha wawili, wanawake wengine wawili, sisi wanaume tuko wawili. Na mshikaji mmoja akaniambia, vipi kama Diamond, Babu Tale, yani hawata respond chochote kulingana na wimbo wako. Nikawa namwambia kwamba nimemwimbia Diamond katika hii dunia, no matter how on top you are, ikitokea mtu akatumia muda wake, akili yake na akakuongelea kwa mazuri, hata kama uko juu kwa namna gani, yani kuna namna unajisikia, unajifeel mwenyewe tu kibinadamu, unaona. Na wimbo wangu umeashiria kutumia muda mwingi kuandika mpaka kukaa tunamuongelea Diamond Platnumz. Na kumbuka kuna siku nimeona sehemu pia Tupac amesema do for love. Do for love ni unachukua zawadi unampelekea mtu na hautajali tena yule mtu ataipokea kwa namna gani, lakini wewe umefanya kwa upendo.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nimeandika wimbo wangu, nasema ni barua kwa Diamond. I wish Diamond auone wimbo huu na arespond chochote. I wish. Lakini haiharibu chochote hata asiporespond, kwa sababu nimefanya kwa kile ambacho for love, yani jinsi ninavyomuona Diamond nini anavyofanya.
For love.
Then Diamond anatoka anaenda mashariki ya mbali kuwakilisha nchi, kabeba bendera ya taifa. Alafu unaona somebody Mwijaku au labda H Baba, they come around and crush the guy like, mi naona wewe jamaa unajipambania wewe tu. Nimesikia siku moja H Baba anasema hivyo, by the way. Inakatisha tamaa, unatoka hapa unaenda mbali na bendera ya taifa, then you represent the nation there. Ye huyo huyo Diamond amemzalisha Rayvanny ambaye leo ameenda kuimba Ulaya kule katika majukwaa ambayo hakuna Mwafrika aliyewahi kuimba. We talking about Burna Boy, we talking about Davido, Wizkid, those biggest superstar in Nigeria. They never be there performing on that stage. And then mtu amemtengeneza mtu akaenda pale. Kwa huyu mtu ana mchango mkubwa kwenye sanaa ya taifa. Kwa hivyo wimbo wangu unaashiria pia kumwambia Diamond kwamba man, what you do we appreciate. Kwa hivyo sauti yangu imfikie Diamond na ajue kwamba tuna appreciate na tunakubali kile ambacho yeye anafanya. I think he is strong enough. Sidhani kama anayumbishwa tena na maneno ya watu, lakini tunamuongezea tu kwamba afanye tu kwa sababu tunakubali.
Yeah.
Yeah.
That's right. Ngoma yako inapatikana kwenye platform gani ni nyingine ukiacha YouTube na mtandao gani mwingine tunazipata?
Inapatikana YouTube and then Boomplay pia inapatikana.
Okay.
Kwa hiyo watu wanaweza kwenda kustream, kusikiliza YouTube. Wakiingia kwa Young Tuso wataikuta hiyo.
That's right.
Yeah.
Anything ya mwisho Tuso utapenda kusema na watu hapa wanaokutazama kupitia SNS?
Yeah, cha mwisho ni kwamba watu wanatakiwa wajue kwamba imetokea mara nyingi sana watu wanaweza kufanya vitu kwa manufaa ya kwamba kutengeneza fame whatever, unaona.
Yeah.
Lakini huu wimbo wangu umebeba kweli kabisa. I wish to meet Diamond Platnumz. I wish to stay on the same table with Diamond Platnumz na nini, tupige picha tuongee au vipi, and then itakuwa siku ya furaha pia.
Yeah.
Kwa hiyo Diamond, wherever you are man, respect to you and I wish to meet you man, unajua. Pia kingine ni kwamba kuna wanamuziki wengi huenda wanaimba hapa. Historia inaweza ikawataja wanamuziki hao kwamba ni wanamuziki wazuri kupata kutokea. Na pia kuna ubishani wa Alikiba na Diamond. Diamond katika ufalme wake, generation yake, Diamond hakuja na Alikiba. Katika ile generation yake alikuja na kina Samuel Kweli, Rich Mavoko, Bella 9, Top C na wale watu wote aliwakalisha Diamond. So katika miaka yake 10, 11 alidhihirisha ule ufalme wake. Ukiangalia Alikiba wakati anatoka, kulikuwa kuna watu pale walikuwepo kina MB Dogg nao bado wa moto, walikuwepo kina TID bado wa moto, kina Matonya, baadaye tena hata alipotoka Zedanto. Kwa hiyo this means kwamba hakuwa na ufalme ule katika enzi yake, ile generation yake hali. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ningepewa crown ya Bongo Flava the King, mimi ningempatia Diamond Platnumz.
Okay.
Yeah, na yeah, mimi nafikiri Watu cha mwisho zaidi wanaweza kusupport zaidi sanaa yangu. Instagram natumia Young Tuso_mfalme, YouTube Young Tuso, wakiingia wataona the video. Yeah.
Crown ya hip hop ungempa nani?
Crown ya hip hop. Mimi nimekuwa inspired na Professor J, lakini kwa sasa zaidi crown ya hip hop ningeweza kumpatia Fid Q wa Mwanza.
Okay.
Yeah.
That's right. Anaitwa Young Tuso, mimi naitwa Chris Favors. Asante kwa kutazama. Tukutane tena next time.